Wakad kana Abu Darda radhiyallahu anhu yaqulu li Ummi Darda, na hakika alikuwa Abu Darda radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye akisema kumwambia Ummu Darda, idha ghadibtu faradini, mke wangu ninapokuwa nimekasirika ebu niridhishe. Maana yake anamwambia mke wake, ukiniona sipo sawa, nimechanganyikiwa, nina mambo yamenichanganya, basi tafuta mbinu mimi mume wako ujaribu kuniridhisha, angalau zile hasira ziniondokee. Na wanawake wengi shekhe, haya mambo hawana. Amekuja amemkuta mwanamume kakasirika, amejaa, hajielewi, wallahi ndo atamuongezea balaa na itafikia mahala mwanamke yule kupigwa ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mume kakasirika, hajui kilichomkasirisha huko nje ni kitu gani, na yeye anakuja kumuongezea mauzauza. Sasa Abu Darda anamwambia mke wake ya kwamba ninapokuwa nimekasirika, hebu jaribu kuniridhisha. Wa idha ghadibti, na wewe ukikasirika mke wangu, radaituki, na mimi nitakuridhisha. Hii ndiyo ndoa inavyotakiwa iwe ndani ya nyumba. Mke akimuona mume wake hayuko sawa, ajaribu kutumia kila aina ya mbinu ili mume wake zile hasira zake zifanye nini? Ziondoke. Kwa sababu yule mwanamke huwa anamsoma mume wake, ni kitu gani ambacho huwa kinamfurahisha akimfanyia na kitu gani ambacho kinamuudhi akimfanyia. Sasa angalie kitu ambacho nikimfanyia mume wangu, zile hasira zote zitafanya nini? Zitaondoka. Lakini leo wakati mwingine mwanamke kakosea yeye ndani ya ndoa ile, yeye ndiye mwenye makosa, lakini kuomba msamaha ni mwiko, yani ni jambo haliwezekani kabisa. Wewe mwanamume wakawa tarajia mke wangu angalau aniombe msamaha, waitwa utasubiria sana, hata yuko na kazi zake. Kama ukija ukimuuliza, mke wangu, yani wapita waenda ukirudi ni kama kwamba hujanikosea mimi, nimekukosea wewe, wanikosea mangapi? Ushaniomba msamaha wewe, tusitibuane sawa eh? Wewe watarajia maneno mazuri angalau ya kuliwaze, wapewa mabaya zaidi ya kukasirisha. Lakini pia wewe unapomuudhi mke wako, wakati mwingine jaribu kutafuta vitu ambavyo mke wako huwa vinamfurahisha, angalau ukimfanyia afanye nini naye anafurahi.